Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuona kitu gani ambacho Ricardo Momo akaweza kukizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, kwamba Ricardo Momo anasema Diamond Platnumz, wale watu ambao wamefanikiwa, yani wale watu ambao wamefanikiwa Tanzania ndo wanaongozwa kwa kusemwa vibaya. Kwamba wale wote ambao wanaitangaza vizuri Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania ndo wanaongozwa kwa kusema wanaongoza kwa kusemwa vibaya Tanzania. Akatolea mfano Samatta kwamba watu hapo wanaamini Samatta, wanasema oh, Samatta sio mchezaji mzuri, hajui kucheza mpira, lakini mpaka leo ndo yuko huko kwa wazungu anasakata kabumbu. Lakini pia watu wanasema Mwakinyo hajui kupigana ngumi, lakini mpaka leo ndo mtu ambaye ni bondia mkubwa Tanzania. Lakini kuna watu pia ambao wanaamini Diamond Platnumz hajui kuimba, kaishiwa, ana kopi kopi kila sehemu, yani hana utunzi wowote. Lakini Diamond Platnumz huyo huyo ndo sasa hivi anaitangaza vizuri Bongo Flava kimataifa. So anasema watu ambao wamefanikiwa siku zote waga wanadharauliwa sana kwao, wanasemwa vibaya, wanaongoza kwa kusemwa vibaya, lakini siku zote ukisemwa vizuri maana yake jua kufanikiwa kwako itakuwa ni ngumu. Juma Lokole akaja akasema kwamba, akaja akaandika hapa, akapost hiyo interview na kusema kwamba hatumii nguvu wala haziaki mtu, ila maneno yake yanachoma sana. Mifano yake kama ubongo wako upo sawa, utamuelewa vyema kabisa. Unaona bwana kwamba kwa mifano ambayo Ricardo Momo kaweza kuitoa, kama ubongo wako upo sawa utamuelewa.
Ndio maneno ya au umesahau? Hajui mpira. Yuko wapi Samatta sasa hivi? Aning'inia kwa wazungu mpaka leo. Kwa hiyo ambao tunasema wanaojua wako wapi?
So huyu akaja hapa, naona comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema huyu kijana ana akili sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa wasanii wenu wa East Africa eti kuna mijitu linamfananisha Diamond Platnumz na Marioo. Diamond anapiga show one man one mic Germany. Huyo Marioo hata one man one mic Kongo hajawahi. Ifike muda jamani, Bongo hatumuheshimu huyu jamaa. Anasema kwamba huko Nigeria ameshika number 1 trending, Wanaija wamepagawa. Huyu akaja akasema point yangu, kuna wasanii wa hapa Tanzania na wa Afrika. Marioo ni msanii wa Tanzania ila Mondi ni msanii wa Afrika. Huyu akaja akasema kwamba action tells, usitake kuchafua upande wa pili alafu huku mzigo mkubwa wa kupambana nao. Alafu una mzigo mkubwa wa kupambana nao. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Ricardo Momo bro, hunaga haja kusema wanaelewa ila wanajitwaga tu akili. Mwingine pia akaja akasema kwamba labda niwape na hii Mr Nice hana nyimbo yoyote ambayo mtoto wa Tanzania wa mwaka 2010 anaijua na hazungumziwi kabisa kwenye peji za Bongo. Mimi ni driver wa lori. Mwaka jana nikiwa Uganda nilishangaa shangwe kubwa kwenye klabu niliyokuwepo baada ya Waganda kumuona Mr Nice. Anasema na hakuwa na show ila wanamkubali kinyama. Yeye akaja akasema kwamba kuna kama kukataliwa ndio kunafanya mtu afanikiwe, basi hata mimi nasubiri mpaka wanikubali ili nifanikiwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini wanaume huwa nikiwatumia video zangu? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba supportini jamani, natia huruma, mashavu yangu yamenishuka na peperuka. Anasema kwamba nimebaki yani, huyu hapa ni tangazo by the way. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema Kiingereza kinalipa sana. Ingia kwenye Instagram yangu, bonyeza link, nenda Instagram, nenda YouTube jifunze kuongea Kiingereza. Okay. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Master J ni mtu mzima anaongea vitu hata vieleweki. Lazima tukubali kuwa Diamond Platnumz ana akili kubwa sana, tena ni mpambanaji kila siku, kumkatisha tamaa sijui hawachoki, maana wakimsema ndo kwanza jamaa anakiwasha. Interview ya jana Master J sijui alikuwa anaongea lugha gani, mara anakubali mara hakubali. Anasema kwamba jamaa, tuacheni chuki jamani, mpewa kapewa. Katika umri mdogo akakumbuka kuwekeza, da bado hamuoni. Diamond Platnumz kapata tuzo nyingi sana kubwa international, lakini bado hajafika kimataifa. Hao kwamba wengine bado hawajafika kimataifa.
Ricardo Momo umeongea point kubwa sana kuwa watu wa namna hii, kwamba watu wa namna hii kama wewe waga mna akili sana. Nadhani kuna watu hawaelewi international au kimataifa manake nini. Anasema kwamba maana sielewi, dogo lake Diamond Platnumz endelea kwa vuruga kweli kweli. Okay. Mwingine pia akaja akasema ndio maana yule dada alikimbia. Huyu nasikia kwamba ndio maana yule dada alikimbia huyu. Nasikia kuna siku malaika aliunguza mboga akamwambia naona msuva akakosa penalty. Akaja akasema kwamba asili ya Watanzania wale wasiopendwa ndio wenye mafanikio. Anasema upo sahihi kabisa brother. Akaja akasema wenye mafanikio hawapendwi. Akaja akasema alafu umetoa mifano hai kabisa, kwa sababu wabongo wengi ni wachawi wengi mno, umasikini ndio wanawafanya kuwa na roho mbaya. Akaja akasema ukweli kabisa, ndio maana wakiona mtu ana maisha mazuri yani wanaumia vibaya mno. Akaja akasema kweli kabisa. Akaja akasema huyu naye kapauka kwa kuzama chumvini. Akaja akasema na alizama chumvini kwako nini? Anasema sio kwa kumjua huko. Akaja akasema kwamba naomba uje usome hii comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukichukiwa unafanikiwa, ila ukipendwa kama Wema Sepetu, yani sijui nilitaka kusema nini jamani. Akaja akasema kwamba alafu kweli mwanangu. Akaja akasema kwamba nilichokiona mimi anaongea kama mdogo wake. Hayo mengine ya Kaisari, mwacheni Kaisari. Mwingine pia akaja akasema ila kweli, kwa sababu kwamba mpuuzi nini? Kwa sababu kwamba haijaisha anaongea kama nani? Anasema issue ni anaongea nini? Case closed. Pia akaja akasema kwamba kichaa ni yule anayeendelea kumchukia mtu kwa karibu miaka 10 sasa na hajawahi kumpunguzia chochote, lakini bado anaendelea kumchukia. Pia akaja akasema kwamba sentensi ya kwanza Ricardo Momo imemaliza mjadala.